فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, nikipewa mwaliko wa ndoa na aliyekuwa si Muislamu inafaa kuhudhuria? Aljawab, hudhuru da'wati ghairi almuslimi linnikahi idha lam yakun dhalika alhudhuru yadhurru biddini au fihi irtikabu alfujuri walmaasi fala mania min alhudhuri. Jawabu ni kwamba ikiwa mwaliko huo wa aliyekuwa si Muislamu katika jambo la shughuli ya ndoa, ikiwa mwaliko huo haupelekei kuiepuka mtu dini yake wala haipelekei katika kuyafanya yaliyokuwa ni maovu, basi hakuna kizuizi katika kuhudhuria. Mathalan, ikiwa ndoa inafanyika katika nyumba ya kawaida kwa mujibu wa taratibu ambazo zinakubaliana katika Uislamu vile vile, mathalan kuna walii anakuwepo, yani baba yule binti au mfano wa baba katika nafasi ya kuozesha, mashahidi wanakuwepo, yakatamka maneno ya kwamba amemilikishwa mke huyu kumwoa na kwa mahari muttafaqa alayhi fima bainahum, waliokubaliana baina yao, hakuna neno kuhudhuria akdi kama hiyo, na hasa akiwa huyo mtu aliyekualika ni mtu wa karibu au jirani na mfano hao. Ama ikiwa kuna mambo ambayo yanakhalifu taratibu zetu za kidini za Kiislamu, kama vile mathalan kuhudhuria ndoa kama hiyo ndani ya kanisa, pakatamkwa mathalan majina ambayo si ya Mwenyezi Mungu, au pakafanywa ndani yake mambo ya music na mengineyo yalikuwa katika yaliyoharamishwa, basi hapo ni kumtaka udhuru tu, mtake udhuru kwa njia ya hekima, maneno mazuri. Shiriki katika yaliyokuwa yako nje ya pale, yaliyokuwa ndani ya pahala kama hapo na hali kama hizo usishiriki, ili kuepusha kuingiza dini katika tatizo ambalo litapelekea kuweza kuharibikiwa mengi katika mambo ambayo Uislamu hauridhiki nayo. Wallahu ta'ala a'lam.